Agano la damu. Agano la damu. Kama ushagawahi kufanya agano la damu, nitakapofundisha hapa, ukijikuta umeshagaingia kwenye maagano ya damu, jitahidi sana tena sana uvunje ya maagano. Maagano ni mengi sana, lakini agano la damu ni agano hatari sana. Maagano ni mengi. Kuna maagano ya maneno, kuna maagano mengi sana ambayo inaweza kawa ni sababu ya wewe kuwa kwenye nguvu ya maagano. Lakini agano la damu ni hatari sana kuliko maagano mengine yote. Kwa nini agano la damu ni hatari? Ni kwa sababu ya ile nguvu iliyomo ndani ya agano la damu. Agano la damu ni hatari kwa sababu ya ile nguvu iliyomo ndani ya agano, iliyomo ndani ya damu. Damu ina nguvu sana. Damu ina uwezo mkubwa sana. Na ndio maana mtu akiwa kwenye kifungo cha maagano ya damu, huyo mtu yuko kwenye hatari sana. Kumbuka, maagano ni mikataba ambayo inakuwa inafanyika kwa ajili ya watu fulani. Na ikiwa agano lako inahusiana na damu, huwa ni ngumu sana kwa mtu. Naweza nikakufanyia maombi ya ukombozi ili kukuweka huru, lakini ukiwa bado uko kwenye maagano, unahitaji pia uvunje hayo maagano. Nikupe mfano nielewe vizuri. Mtoto wa kike aliyeolewa na akatolewa mahali na akafunga ndoa, wewe mama yake ama baba yake utakapoenda kumkomboa kwenye mikono ya ukoo, ya familia ile aliolewa, ukamleta kwako, tambua ya kwamba unamleta, umemkomboa, yuko kwako, lakini bado yupo kwenye maagano, yupo kwenye mikataba ya watu. Maana kuna mahali ya mtu yuko pale ambayo inamhalalisha bado ni wa yule mtu, hata kama yuko kwako. Anaweza akawa yupo nyumbani kwako, anaishi kwako, lakini bado analalishwa ni ya yule mtu, na hauwezi kuwa na uwezo wa kufanya lolote kwa ajili ya yule mtu. Huwezi ukamuoza kwa mwingine kwa sababu yupo kwenye mkataba, yupo kwenye agano la mwanaume mwingine. Na endapo utakapochukua hatua ya kumuoza, elewa kwamba unaingia kwenye kesi, kuna kifungo, yule jamaa atachukua maamuzi yoyote. Watu wa Mungu, wanapofundisha mifano hii ya mwilini, ninaomba hii mifano mwilini iweke rohoni. Unaweza ukaishi na mwanamke ambaye ni mali ya watu. Unaweza ukaishi na mwanaume ambaye ni mali ya watu, yupo chini ya mkataba wa watu. Kuna namna unaweza ukajitahidi kwa gharama yoyote ili awe wako, lakini ulimwengu wa roho haijalalisha kama ni wa kwako. Uko naye tu, lakini si wako. Mpaka pale ambapo utakapoivunja lile agano, ndipo ikuhalalishe, neto ikisome wewe ni wa mtu fulani. Ogopa sana ukiwa unatembea, lakini ulimwengu wa roho inasoma wewe ni mali ya mtu fulani. Kwa hiyo agano la damu huwa ni hatari Kwa mtu endapo kama akiwa chini ya agano la damu. Hebu tuangalie aina ya nguvu iliyomo ndani ya agano la damu. Kwa nini agano la damu ni hatari sana? Ni kwa sababu nitataja baadhi, sitataja zote. Sababu damu ina asili ya kufunika. Damu huwa inafanya kazi kwa kufunika. Na ndio maana huwa tunafunika vitu vyetu kwa damu ya Yesu. Tunafunika biashara zetu kwa damu ya Yesu, kwa maana damu ina nguvu ya kufunika. Kwa hiyo ukiwa chini ya damu, unaweza ukawa unatembea lakini umefunikwa. Unatembea lakini kuna jinsi umefunikwa na ile damu ya maagano iliyotolewa kwa ajili ya maisha yako. Inakufunika usionekane kwa watu. Na ni mbaya sana mtu akiwa kwenye kifungo cha kufunikwa cha maagano ya damu. Inamaanisha kwamba hata kama wewe una miaka 25, unaweza ukaonekana mwenye miaka 40. Mwanangu mmoja mume wake akamgeukia akamwambia, mbona umezeeka? Hilo neno lilimuumiza sana yule mwanangu. Hadi akanipigia simu akaniambia, baba fulani ameniambia eti mimi nimezeeka. Nikashinda kuelewa wakati mimi umri wangu ni mdogo, yeye ana umri mkubwa zaidi yangu. Lakini ameniambia nimezeeka, niambia ni kweli. Yeye anahusika kukubariki wewe. Kwa sababu yeye anahusika kukubariki wewe, kuna jinsi, kuna shida labda kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, ambaye akikuangalia anakuona wewe ni mzee. Hivyo hatafanya kitu juu yako na atakuacha tena kwa wanawake wengine. Bahati mbaya mwanangu yuko mbali, hayuko Mwanza hii. Nikasikitika, nikaanza kumuongoza maombi kwenye njia ya simu. Damu ya maagano ikikufunika, utaapia tofauti, utaonekana tofauti, utachukiwa na mtu ambaye hastahili kukuchukia, utadharauliwa na mtu ambaye hastahili kukudharau. Mtu, sikia niwaambieni watu wa Mungu, wakati naongoza maombi nimesema neno hili, kuna mtu atakuuliza ulikuwa wapi. Iko hivi, damu ya agano ikikufunika, hata mtaani unakoishi hawakuoni. Unashangaa wewe unafikiria unaonekana, kumbe hauonekani. Mimi subirieni tu baada ya kongamano, uwe tu mwaminifu Jumapili na zabihu yako, utanipa majibu. Wewe unafikiria unaonekana, huonekani. Na unashangaa, unaweza mtu akakupita kabisa. Baada ya kuifunua hiyo damu, baada ya kuvunja ile agano, utashangaa tu nakwambia, hivi ulikuwaga wapi? Mbona siko na juzi tumepishana, juzi. Unashangaa inakuwaje? Ile agano, damu la agano limekufunika tofauti. Ni mbaya sana mtu kuwa kwenye kifungo cha maagano ya damu. Nguvu ya pili ya damu, damu huwa inanena. Damu huwa inanena. Na tumeona jinsi ambavyo damu ya Abeli ilivyonena, damu ya Abeli ilivyoongea. Ukiwa kwenye kifungo cha maagano ya damu, popote uendapo, kuna namna damu inaongea juu yako. Kama mtu alikuingiza kwenye maagano ya damu, ama wazazi walifanya maagano ya damu, kuna jinsi ile damu bado inaongea kwa ajili yako wewe, inanena uharibifu kwako. Nilisema damu inayonena kwenye maisha ya mtu.
Na hii nimeiongea sana kwa habari ya damu inayonena. Nishuke hapa maana jana nimeongea. Namba 3, damu ina nguvu ya kufanya kitu kiwe hai. Damu huwa ina nguvu ya kufanya kitu kiwe hai. Ukiwa kwenye kifungo cha maagano ya damu, inamaanisha kwamba lile tatizo huwa linakuwaga liko hai wakati wowote. Tatizo linakuwa liko sugu muda wowote, liko hai wakati wowote. Yaani lipo hai wakati wowote. Liko hai wakati wowote. Hata kama miaka na miaka inapita, au miaka inapita, lakini uhai, damu ni uhai, lile tatizo liko hai. Huwa na ndio maana kuna wale watu ambao kama uliwahi kuingia maagano na mwanaume fulani ama mtu fulani ama eneo fulani, kuna wakati unashangaa tena yule mwanaume anaibuka. Kuna wakati unashangaa lile jambo linaibuka tena, linadhani likapotea, lakini linaibuka tena, linakuwa linadumu kwenye maisha yako mpaka utakapokufa usipovunja yale maagano. Ni njia zipi ambazo mtu anaweza akaingia kwenye maagano ya damu? Ni njia zipi ambazo huwa inaweza katokea mtu akaingizwa kwenye maagano ya damu? Mfano, kama uliwahi kushiriki kwenye maagano ya nyumbani kwenu walipochinja, kama nyumbani kwenu waliwahi kuchinja, walichinja mbuzi, kondoo, kuku, ng'ombe, kama tu waliwahi kuchinja nyumbani kwenu, ama wewe mwenyewe uliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenye madhabahu ya waganga wa kienyeji, wakakuomba mnyama wa aina yoyote, na ukampeleka yule mnyama na ukamchinja yule mnyama, ambao ukakuingiza kwenye maagano ya damu. Ile damu huwa inaongea mpaka leo. Kuna vitu kwenye maisha yako havitakaa sawa, maana damu, agano la damu huwa linataki vitu vikuu viwili, linataki nafsi na roho. Sema tu, na ndio maana kagua sana ndoto zako. Kama huwa unaota ndoto uko maeneo fulani, uko kwenye eneo fulani, nilisema kuwa makini sana. Watu wanapochinja tu vitu vyao, kaenda pale ukahudhuria kile chakula ukala. Uwe makini sana. Hebu naomba fungua Mwanzo ile sura ya 9. Fungua Mwanzo ile sura ya 9. Nitaanza kusoma ule mstari wa 4. Biblia imeandikwa, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Hakika damu yenu na uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa binadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu nitaitaka. Kama uliwahi kutoa mnyama kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya mganga kukufanyia mauchao, mandagu, madawa, lile ni agano ambalo uliingia damu. Mungu anakuambia nitaitaka. Ina maana ile damu huwa haifi, inakuwa inanena mpaka leo, iko hai. Ni agano la damu liko hai mpaka leo, nitaitaka. Kama uliwahi kuhudhuria nyumbani kwenu Matambiko ya nyumbani kwenu wakachinja pale, na ile damu wakajua jinsi walivyoifanya. Hiyo damu Mungu anakuambia nitaitaka. Kama mama yako alikuwaga mchawi, ndugu zako walikuwa wachawi, wakaua kwa ajili tu ya matambiko yao, ama kwa ajili ya kafara. Hiyo damu Biblia imeandikwa nitaitaka. Sikiliza niongee hivi. Napofundisha mafundisho haya, kama uliwahi kufanya hivyo, naomba tuje unione ofisini private. Kama uliwahi kuingia kwenye vitu hivyo, nione private. Kwa sababu hapa tupo kwenye deliverance ya kukufungua ili uwe huru, roho yako iwe salama kwenye ulimwengu wa roho. Mimi kuna binti mmoja, ule binti nilipokuwa namwombea ikapanda roho ya binadamu. Roho ya binadamu. Unajua kuna roho ya pepo na kuna roho ya binadamu. Ile roho ya binadamu ni roho ya mbaba mmoja ambaye aliwahi kumuoa yule dada na akamtolea mahali yule dada, lakini si mwilini, rohoni, na akafanya naye maagano katika ulimwengu wa roho, wakachinja kondoo. Na yule dada anakumbuka kwenye ndoto aliwaigi kuhuzulia mahali kwenye makundi ya watu, wakachinja kondoo, ile nyama wakala, ile damu wakamnyunyuzia. Yule baba alitoa kafara kwa miungu yake, alimpenda yule dada. Alivyompenda yule dada akaenda akatoa kwenye ulimwengu wa roho. Dada alichukuliwa rohoni, roho yake, akashiriki lile agano. Aliposhiriki lile agano, ikatokea yule mtu akawa ni mtu wake, akajiungamanisha naye. Sasa yule dada nia yake kubwa ilikuwa ni kuolewa. Kipindi tunamwombea, ile roho ya binadamu ikapanda kichwani, ikasema, mnatakaje kumuozesha huyu binti wakati mimi nina maagano naye, nimeshafunga naye mkataba? Huyu ni wa kwangu, ni wa kwangu. Sikia niwaambieni kitu. Huyu alikuwa ni mtu wa kawaida. Kuna watu wameolewa na mababu zao. Naomba ili ulielewe. Maana ishawahi kuombea mtu mwingine ambaye yani kikawaida tu anapewa jina la bibi yake. Alivyopewa jina la bibi yake, babu yake, ina maana babu walipofariki, babu kabidi amshike yule dada, akamwambia hawezi kuolewa, ni mke wangu, mimi ni babu yake na huyu amepewa jina la mke wangu. Kwa lile jina la mke wake aliyopewa, babu yule anasema huyu ni mke wangu. Ni kama unajua hiyo matani ya baba anakuambia mke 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 mke, babu akafariki, yule dada mpaka leo hakuolewa kwa sababu ni mke wa yule babu yake. Hivi watu mnanisikiliza, mmelala? Jina, unajua nikienda sana, maana kuna majina ambayo nyuma yake kuna maagano. Yaani jina la kwako wewe inaweza kuwa na nguvu, ni la bibi yako, lakini lina maagano ndani yake. Sasa unashangaa babu yako ndio amekuoa, maana umepewa jina la yake. Na ndio maana angalia sana mwanamke unayemuoa, muulize jina lake, lisije kawa la bibi yake. Mimi nakwambia babu alizie, hebu mgeukie mwenzie mwambie jina lako ni la nani? Kama ni wa kike muulize, wewe ulipewa jina la bibi. Anakuambia ana jina la bibi. Ana jina la bibi. Aliye na jina la bibi, tafadhali kwenye hii Jumapili unapovunja agano, ukiwa umebeba bahasha lako, unaweka lile jina la bibi, unasema navunja ile agano. Unajua kuna wengine yani vunja. Wewe ni na ndio maana unashangaa Unashangaa binti mdogo lakini wanayemchumbiaga sasa miaka 70, miaka 55, miaka 60. Hey. Ukiuliza umri wake, mimi na miaka ndo anaenda 30 hapo, lakini anayetokea 70, anayetokea 65. Na unaona kawaida anataka kuoa miaka, yani ikiwa midogo sana ni 52. Alafu na miaka 28, 30. Jina la bibi ni babu spirit. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema navunja hilo agano. Kama uliwahi kuchinja hivyo vitu uliingia, njoo nione. Mimi hapa, huyu baba huyu mzee mwanani mtu wa Mbeya huyu baba, simama, simama tu hapo. Mimi sina mic nyingine. Huyu mzee nimekuwa naye ofisini, ananiambia shida yake. Nikasema hivi ninachokifundisha kumbe kuna watu haya maagano wanayo kumbe. Hivi mnanisikiliza? Nikasema kumbe haya maagano yapo. Mimi nafikiri nafundisha kumbe kuna watu wameyafanya, wamefanyiwa. Huyu mzee maagano yamemfanya awe mgonjwa wa kikohozi. Unajua kukohoa? Ni mgonjwa wa kikohozi toka akiwa kijana miaka 15. Alienda mahospitali yote mpaka Muhimbili, kapima vipimo vyote, HIV nini, yani mpaka yani kuna nani moja, sindano moja alipigwa mwilini kuvuta uchafu wote waelewe, amna kikohozi tu. Kapambana vitu vingi, yani hamna. Shida ni nini? Agano la damu. Alivyonipa historia nikasema, umepajuaje hapa? Nimekuona kwenye group ya New Life. Kaambia umepona. Mpige Yesu makofi. Baba ameteseka na tatizo toka akiwa na miaka 15, leo ana miaka 65. Unaona agano ilivyo mbaya? Agano inang'ang'ania mtu akiwa mdogo mpaka anaishi. Nikamwambia baba, toka jana ulivyohudhuria hapa umekohoa sana. Usiku kama sijakohoa sana, na muda huu sijakohoa. Mzee, hapa linaisha. Yaani mpaka hapa tunalimaliza hapa. Ambaye anaweka imani na mimi, sema tu linaisha kwa jina la Yesu. Huyu baba tatizo litaishia hapa. Tutasikiliza tu shuhuda yake, nafikiri kama si leo Jumapili. Baba kaa, Mungu akubariki. Haleluya. Agano inakung'ang'ania shida mpaka unajiuliza nimekuaje. Sikia nikwambie, unaweza ukaomba omba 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 omba, vunja. Vunja. Ni kama mtu ambaye ameachana na mwanaume lakini bado hati ya ndoa inasoma mke wake. Yaani wewe unajiweka tu tushaga achana. Nenda mahakamani mfanyeje? Mvunje. Si ndio manake? Jamani, kuna watu wanasinzia hapa. Nenda mahakamani mfanyeje? Vunja. Yaani usijiaminishe kwamba eti mimi tushagaachana. Tushagaachana mna miaka mingapi? 10. Hamjaachana hata mna miaka 10. Kama hati ya ndoa inasoma mke, akitaka adai atadai. Wewe nenda ukavunje. Na ndivyo ilivyo. Usione tu mimi bwana, mimi nishakuwa sawa. Kama hujavunja agano bado litakuwa hai tena. Lazima tulivunje kwa jina la Yesu. Ndio maana hii ni wiki ya kuvunja. Sema vunjika. Hebu inua mikono kidogo juu. Sema kila agano, kila agano, inua mikono, sema kila agano la damu nililolifanya ama baba zangu waliolifanya ikawa sababu ya kifungo kwenye maisha yangu, jioni ya leo nalivunja hilo agano, agano la damu. Sema vunjika, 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 vunjika. Sema vunjika. Yaani Jumapili tutaomba mpaka hujawahi kuomba. Yaani Jumapili kama Yaani wewe umefunga mkanda ukazi. Kama wewe ni mwanamke na kuruhusu kufuata suruali Jumapili. Hivi kuna mtu ananielewa hapo? Maana tutarudi kule hata kwa mababu. Yale maagano yote lazima tuyavunje. Njia namba 2 ya kuingia kwenye maagano, kama uliwaigi kwenda kwa waganga, kama uliwaigi kwenda kwa waganga wa kienyeji wakakupiga chale kwenye mwili wako, ukapigwa chale kwenye mwili wako, wakachanja chale kwenye mwili wako. Chale ni agano tena la manuizi linapoingia kwenye mwili wako. Kama wewe ulibahatika kwenye maisha yako mpaka umekuwa umri huu haukupelekwa kwa waganga wa kienyeji, mama yako sijui alikuwa mwema kiasi gani. Maana watoto wa kike, asilimia ya watoto wa kike upelekwa kwa waganga na wamama zao. Wamama msinichukie, naomba mnisikilize. Asipopelekwa na mama yake atapelekwa na mwanaume wake. Asipopelekwa na mwanamume wake atapelekwa na shoga wake. Unaona huyu sogea. Huyu. Huyu. Ila hii madhabahu ina nguvu eh. Hebu tumpe Yesu makofi. Huyu tukikupa shuhuda ya huyu, maagano aliingia kutafuta utajiri na ndoa zake zote zikaisha. Akawa amepewa sharti moja ambayo ilinichekesha. Alale nje mwezi mzima, alale nje tena pale, unaona pale nani? Hii ni hospitali gani hapo? Hospitali ya huku Butimba. Kuna eneo fulani Butimba anaambiwa alale mwezi mzima nje, alale nje mwezi mzima, asilale kwa mke. Na mke wake alikuwa anajitia nguvu. Wewe mke wake simama hapa. Wewe mke wake simama wakuone. Hivi alikuwa anakuaga anaenda kulala wapi? Si usimame jamani. Mke wako anakukana mbele za watu. Anasema hayo ya kwako. Mke wa Boniface naomba usimame. Alafu tuambie alikuwa anakuaga anaenda wapi? Hebu simama. Alikuwa anakuaga anaenda wapi? Alikuwa anakuambia masharti ya kulala nje mwezi mzima. Hakukwambia? Pole sana. Mke wake wanauza duka la dawa. Mwezi mzima nalala nje. Ulipewaga shuka ama bila shuka?
Nilipewa shuka. Hapana, nilikuwa naenda shuka langu.
Unaenda shuka lako.
Ndio.
Unajua mimi masharti niliyompa? Nilimpa masharti nisikukosage mkesha hapa. Unasikia sharti niliyompa, yani kila mkesha wa Ijumaa uwepo. Kama alikuwa anaenda kulala nje. Unaona alikuwa anaenda kulala nje anakesha. Sasa hapa utashangaa shi ndio kuja mkesha. Nikamwambia yani wewe siku nikikukosa mkesha na kurudisha ile roho ya kulala nje. Nikamwambia ni wewe unatakiwa unakuja mkesha kila Ijumaa uje nakuja mkesha. Na kweli ni mwaminifu, na akasema baba naweka agano la mkesha, sintokosa mkesha kila Ijumaa. Ndio akaanza kufunguliwa nyumba zake aliuzaga nini. Leo hii nyumba imefika wapi? Amejenga tena nyumba imefika wapi sasa?
Nimeshamaliza kuweka kozi tatu kutoka kwenye renta.
Unataka kuwezeka?
Ndio.
Huyu ana shuhuda kubwa, halikuja hapa kila kitu hakipo. Anakuja hapa anaogopa wanamfuata. Ameiletea chupa, kuna chupa ambayo sijui na manini ndani. Alipelekwa kwenye maji ya moto kufanywa maagano. Hiyo maji ya moto uliendaga wapi?
Shinyanga.
Ulitoaga hela ngapi pale?
Na
Uliendaga na hela ngapi kwenye mkoba, kwenye ile begi?
nitoa milioni 4.
Kanisa, tunatakiwa tuweke kanisa hapa. Tuweke bati. Mungu wangu. Hapa tukisema rambe ya kuweka bati za msau, si tutoe hizi milioni 4 kweli hapa zitatoka. Mtu mmoja alitoa milioni 4. Sasa hapa ngoja nimuulize swali ya pili. Kwenye bahasha la agano umeshachukua
Nimeshachukua ndio.
ya shilingi ngapi?
Kuanzia 100,000 kushuka mpaka 30,000.
Wewe unahisi utatoa ngapi?
Kwa neema ya Mungu siku yenyewe itaonekana.
Lakini mganga amemwambia milioni ngapi? Akaipeleka kwenye begi. Mganga wa kienyeji hapa takia tufundishe sana. Bahasha yako nitaitafuta niangalie kiasi unachoweka. Nenda ukae. Sasa umekuwa smart, unakuja hapa natetemeka, naogopa. Wananifuata baba, wananifuata, wananifuata. Nimeingia maagano sana, wananifuata. Na angeenda kanisa lingine ambao vijua hivyo ungekufa wewe, ungepotea. Ungepotea. Lakini kwa sababu hapo tunafahamu mambo ya kiroho ndio maana umeokolewa. Yaani kila siku ulikuwa unapewa masharti ya kutoa shilingi ngapi? Njoo hapa. Kila siku maagano yako ulikuwa unatoa shilingi ngapi?
Ilikuwa 2,000.
2000 kila siku. Usipotoa
Lazima nitolee taarifa.
lazima uitolee taarifa. Kila siku 2000 kwa mwezi shilingi ngapi? 60,000. Unaona maagano huko? Hapa tuna sadaka la agano. Unatoaga shilingi ngapi kila wiki? Unaona upo kwenye sadaka la agano la Jumapili? Unatoa shilingi ngapi? Sikiliza, unaona wachawi walivyojua maagano ili kumfanya uwe mtu wake. Kila siku 2000 unaitoa. Kila siku 2000. Hapa tuna sadaka la agano kwa Mungu, kujiungamanisha na Mungu kwenye agano. Tulianzia 1000, lakini wanaikujaga ni wachache. Kuna kitu umejifunza hapo? Hauwezi ukasimama na vitu vya rohoni bila agano. Utasimamaje na Mungu bila agano? Huyu anaambiwa 2000 kila siku, na asipoitoa 2000 aitolee taarifa. Kupigwa chale. Chale inakuingiza kwenye agano la damu. Ile chale, ile dawa huwa inaongea. Dawa inaongea. Mimi na binti yangu mmoja ananiambia, baba, mimi nimepigwa chale, nimeenda kwa mganga makaburini nikapigwa chale, wakanitoa, wakanipeleka njia panda nikapigwa chale, wakanitoa, wakanipeleka sijui kwenye nini na nini ambayo inakuaga, wakanipiga chale, wakatoa pale. Nikaenda hadi kwenye kiwanja sijui wakapiga chale, nikaenda nikapiga chale. Baada ya maombi ya jana, ndoto anazoziota, wale walimuingiza kwenye maagano wamemwijia tena. Nikasema hapa kimeumana huko, ndio maana wamekuja. Lakini tayari utashinda. Kuna watu nimegundua wamo, njoo ongea na mimi haya yote. Na aliyekupiga chale ni nani? Alikuwa na kusudi gani? Alikuwa na maana gani? Damu yako inaongea nini? Agano la damu ni mbaya. Na kweli kuna shida kwenye maisha ya binti chale. Nachokiongea watu wa rohoni walienda kwa waganga wanafahamu. Mtu yeyote wa rohoni ili usimame naye lazima awe shetani awe Mungu, lazima mweke agano kati yake wewe na yeye. Tembea kwa agano na yeye. So, wewe ulifanya maagano na wachawi, kwa Mungu hauna agano.
Na hii agano ya kutoa 2000 sio agano kwa wiki. Ulikuwa unatoa kila siku 2000, lipa hizo hela. Ulitoa ndani ya miaka mingapi? Hela ambazo ushakatoa kwa mganga wa kienyeji wewe na hela ambayo ushakatoa kwa Mungu, tukipiga hesabu bado za kwa mganga zinanena, bado za kwa mganga nyingi zinaongea, kwa Mungu bado ni kidogo. Can you survive? Piga tu hesabu ya hela yako wewe ambao ushakatoa kwa waganga na hela ambayo ulitoa kwa Mungu, ipi nyingi hapo? Maana ulimwengu wa roho, vitu ambavyo vinaongea sana kwenye ulimwengu wa roho ni sadaka. Sadaka wewe inaongea sana kwenye ulimwengu wa roho kuliko hata maombi. Sadaka, agano ulilitoa ni ipi? Njia namba 3 ya kuingia kwenye agano la damu. Njia namba 3, kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, yule mganga wa kienyeji akachukua damu yako. Naomba naongea hii, kama uko hapa naomba uje unione. Mganga wa kienyeji akachukua damu yako akaichanganya ama na pesa, akaichanganya ama na kitu chochote, akakiweka kwenye madhabahu yake. Kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji akakuchanja chale, ile hela yako akaipaka damu yako, ama akakuchanganya tu na kitu chochote pale. Kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji akachukua damu. Kuna dada mmoja anaitwa Neema, ningetamani aisikie hii hapa, ndo mimi ndo nilimsaidia. Huyo dada alikuwa hataki kuzaa kabisa. Alitoka kwa Singida anakuja Mwanza hapa. Wanaume ambao alikuwa akiwapata hataki kuzaa, maana ameshaacha mtoto kwa Singida. Anataka ale bata tu asizae. Akupenda kuweka njiti, akupenda kuchoma sindano. Akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akamwambia, ukitoka siku zako uniletee ile damu. Naongea na watu ambao kama ushakafanya hayo unisikilize. Ukitoka kwenye siku zako uniletee ile damu, ama kile kitambaa cha damu uniletee. Ili alipotoka kwenye siku zake akachukua ile damu ya enzi yake akampelekea mganga. Mganga akaichanganya na dawa zake, alivyoichanganya akaifunga kwenye kachupa fulani, alafu akamletea akamwambia, itunze hii chupa, siku ukitaka kuzaa utafungua, maana ni agano, hauwezi ukazaa. Akachukua ile chupa akasafiri kwa Singida, akampelekea bibi yake, akamtunzia kwenye begi lake. Akaishi Mwanza. Wanaume walikuwa wanamfuata, akaja sawa kweli, yeye alikuwa anajua wote ni wakutane naye kimwili. Akaja ambaye kweli ana nia ya kumuoa na anataka muoe mahali. Wakaenda nyumbani kwao Singida, wakatoa mahali milioni 3, wakarudi Mwanza wakafunga ndoa. Wamekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa sita, mwanaume anataka mtoto. Niangalie. Naomba niangalie. Kaa mwaka mwanaume anataka mtoto. Ikabidi sasa aende Singida kwao ili aichukue ile chupa aifungue ili apate mtoto. Alivyoenda kutafuta chupa, chupa ilikuwa imepotea, haipo. Niangalieni. Sasa tafuta chupa, uliza bibi chupa, bibi mimi nimeweka humu sijaiona, nani chupa imepotea. Mwanaume anataka mtoto, twende hospitali kupima kama una shida utibiwe. Hospitali hana shida yoyote. Ikabidi arudi kwa yule mganga wa kienyeji, aende amtafute yule mganga wa kienyeji ili amfungue. Yule mganga akamwambia hivi, mimi kukufungua mpaka ile chupa ipatikane, nifungue ile chupa, sina uwezo kufungua. Mganga kiroho Hawezi kulogolola. Kidogo nimwambie mme, ndoa itavunjika. Akaanza mawazo, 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 atafanyaje? Akaenda, yani tena akamrudia yule bibi, akamwambia bibi, jamani bibi, wewe ni mganga. Akamwambia sina neno mpaka chupa ipatikane. Chupa haipo. Damu. Nakumbuka niliwahi kuombea mtu yule ambaye nilitoa mfano hapa, yule Jose nimwombea akaongea. Sasa yeye naye akasikia hizo taarifa, akanifuata, akaniomba nimuombee, akanipa historia, nikasema hii issue hii. Nikamwombea huyo binti, nikaanza kuvunja hiyo maneno, vunja hiyo maagano, vunja, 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 homba, nikavunja, nikavunja, nikavunja. Baadaye nilipomaliza kuvunja nikaomba sana. Nikamwambia basi. Alikuwa anaishi hapo nani mjini hapo huko mjini wapi wanapaita pale juu juu pale. Kule unaenda Bugando kule. Bugarika. Ule dada baada ya miezi mitatu akapata mimba. Baada ya miezi mitatu. Nilikuwa namuombea, nampeleka kanisani Kirumba, tupeleke Kirumba, naenda namuombea. Yule dada akaambia hivi, kweli Morris ni mimba ama ni mimba ya kishetani? Kaambia we mimba hiyo. Unaona, tulivunja agano. Pasipo hivyo asingekutana na mtumishi wa Mungu mwenye neema na nguvu hiyo, ingekuwa shida kwake yule dada kuzaa. Kama uliwaiki damu yako yoyote ilichanganywa kwa mganga wa kienyeji, ama na pesa zako, ama na chochote kile, ndugu, ni agano ambalo litakutesa kwenye maisha yako. Njoo, come to talk to me. Luka ile sura 13. Luka ile sura 13 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, na wakati huo huo walikuwepo watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na zabihu zao. Pilato alichanganya damu zao na zabihu zao. Zabihu ni sadaka ya sacrifice ambapo Pilato, ambaye ni shetani wa miaka ile, mwanga mkubwa wa miaka zile, alichanganya damu ya Waisraeli pamoja na zabihu yao, kuwateka na kuwaingiza kwenye maagano. Kama uliwaigi, kuwa makini sana unapokuwa umeingia kwenye siku zako afu unatumia vitambaa vibaya. Shetani akitumia adui yako akachukua ile damu akaichanganya na ndani zake ikawa agano. Ndugu, kuna watu hawamuolewi kwa sababu kuna vitu vingi au vijuu vimefanyika kwako. Kuna watu hawafani, kuna watu wana magonjwa, wana mafangasi yasiyoisha. Kuna watu wana shida za sehemu za siri. Shida ya agano la damu limefanyika kwenye maisha yake bila ogopa mtu akishika damu yake akaichanganya na kila anachokijua. Pilato amechukua damu akachanganya na zabihu. Kuna ziko ukoo ambazo nazifahamu zilikuwa ziko hivi: nikipenda binti yako, nikipenda kwenye ukoo wenu binti na huyu, lazima tuchukue damu na damu tunachanganya, ina maana isije kabadilika hicho kitu. Na ikibadilika, ndio maana kuna watu wamezaliwa chini ya maagano. Wazazi walipatana kati ya ukoo huu na ukoo huu, wakachukua damu nganya. Unajua kuna vitu ambavyo ni sio rahisi kumfanya mtu akae sawa.
Mwingine alikata damu, kipindi alikata damu unamwambia tutaachana, tutaachana, mkachanganya damu na mwanaume wako. Ya, msiachanage. Ni kweli hata kama ampo wote, lakini ile damu inalalisha ni wake. Hata kama aishaga kufa we ni wake, pata mwingine kama usipovunja hicho kitu. Watu wa Mungu, tusichezee damu. Kama kuna tukio lolote lishakafanyika kwenye maisha yako la damu, be care. Na usio msiri. Ongea hata na mama yako basi. Ongea na ndugu yako aje niambie. Hautakaa ukafaulu. Zipo njia ambazo hautakaa ukapenya. Kuna vitu havitatoka kwako kwa sababu viko pale. Ile damu inanena agano, ile damu inaongea agano. Kuna vitu havitaisha na utasumbua na kizazi chako. Chale damu hizi, kuchanganya damu, kulamba damu ya mtu, unanyonya damu yake, unalamba damu yake kwa sababu ya mapenzi, ya upendo. Tusiachanage. Agano, agano la damu. Namba 4, naona mnakaa kimya sana. Mko kimya, mmechoka? Au neno la Mungu mnalisikia vizuri? Agano namba 4, kuingia kwenye agano la damu. Nataka niombe kila mtu hapa. Mungu wangu, nataka niombe. Agano namba 4. Namba 4, kufanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Kufanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Ukiwa unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, that is a covenant. Hilo ni agano. Umefanya tendo la ndoa na mizimu na uchawi na mapepo na majini, hilo ni agano unakuwa umeingia. Endapo kama uliwahi kufanya tendo la ndoa kwenye ndoto, na leo hii hautaki tena hivyo, hautaki kufanya tendo la ndoa, lakini uliwahi kufanya. Uliwahi kufanya, tumekaa, tumekuombea, hauoti tena, lakini kufanya, ile ni agano uliingia. Na mara nyingi ziko sababu 4 ambazo zinaweza zikatokea ukawa ni mtu ukashiriki tendo la ndoa kwenye ndoto. Sababu ya kwanza, kama ndazimaliza zote, sababu ya kwanza, kama wewe ulienda kwa waganga sana na ukawa unatoa hela kwa waganga, ukawa unatoa sadaka kwa waganga. Let me tell you about offering. Nimeacha hela. Maana ya sadaka ama maana ya kutoa is to buy something. To remove is to buy something. Kutoa ni kununua. Kutoa huwa ni kununua. Kama wewe ni binti, kama wewe ni kijana, kama wewe ni mtu yeyote ambaye barikiwe. Kiwango ana hela nyingi bwana. Mimi nimekosa hela. Kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji na ukatoa hela, kuna vitu ulivinunua. Kanuni ya kutoa ni kununua. To remove is to buy. Mahali popote unapotoa kuna vitu umenunua. Huwa unajua ama ujui, ukitoa baa utanunua vitu. Ukitoa kanisani kuna vitu vya roho unanunua. Ukitoa hotelini kuna vitu. Ina maana ukitoa tu hela, hata ukimpa yoyote yule, there is something you buy. Kuna kitu umenunua pale. Biblia imeandikwa hivi kwenye mambo ya Walawi. Hebu tuangalie Walawi. Hebu tuangalie Walawi. Mambo ya Walawi ile sura ya 17 na ule mstari wa 7. Biblia imeandikwa hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Majini yanapatikana wapi? Majini yanapatikana kwenye madhabahu ya maganga wa kienyeji.
Majini yanapatikana kwenye madhabahu ya waganga. Unapoenda kwa waganga wa kienyeji, ukitoa hela ni sadaka umetoa pale. Maana hela hii inabadilika kuwa sadaka endapo unapoileta madhabahuni. Ukipeleka kwenye madhabahu ya waganga ni sadaka umepeleka kwa waganga. Ukileta hapa kanisani ni sadaka umeileta hapa. Ukipeleka baa ile ni hela kama kawaida. Lakini hela inaenda kwenye madhabahu inaitwa sadaka, ama imeenda kwenye madhabahu ya Mungu ama madhabahu ya kishetani. Biblia inasema hivi, wala hawatatoa tena, hawatatoa tena, hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao uwafata ili wafanye usherati nao, uwafata ili wafanye usherati nao. Jinsi ulivyoenda kutoa tu hela. Hivi Biblia yako inasoma? Wangapi wanafungua Biblia? Hiyo ni sheria. Ni sheria isiyobadilika. Kama kuna namna watu wamelala na majini, wamefanya tendo la ndoa kwenye ndoto, wakati ulipoendaga tu kwa waganga wa kienyeji, ulipotoaga ile hela yako tu, kuna majini uliyanunulia, kuna majini uliyalipia hela, kuna majini uliyatolea mahali ili yakufate ufanye nayo usherati. Ai, hebu inua mikono miwili juu. Inua mikono miwili juu. My God. My God. My God. Sema kwa jina la Yesu, madhabahu yoyote ya waganga wa kienyeji niliyoenda na nikatoa hela pale, yale majini yaliyonifuata, yale mapepo yasinifate mimi na uzao wangu kwa jina la Yesu. Sema navunja sheria, naivunja sheria isiwe juu yangu na uzao wangu. Sema naivunja sheria isiwe juu yangu na uzao wangu. Sema vunjika, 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 vunjika. Madhabahu ya waganga iliyopokea sadaka yangu naipasua, naipasua, naipomoa, naipasua. Sema fire mara tatu. 1, 2, 3. Sema tena, sema madhabahu, madhabahu ya waganga wa kienyeji waliopokea sadaka yangu, sema naipomoe madhabahu, naipasue madhabahu. Sema fire, fire, fire. Sema teketea, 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 pasuka. Naivunja madhabahu, navunja hiyo agano, na disconnect network, naipomoa, naivunja. Dakika mbili, sema navunja, navunja mtandao huo, navunja connection, navunja madhabahu, navunja hilo agano, nalipasua, nalipomoa, naliangusha, nalipasua, lisifate hiyo sheria yao, naipomoa, naivunja. Sema fire, pomoa, vunja, vunja, angusha sheria isitokee kwa watoto wako, juu yako mwenyewe. Pomoa, vunja, pomoa, vunja kwa jina la Yesu. Hebu simama, hebu simama. Hebu simama, hebu simama. Kama uliwaigi kweli kwenda kwa waganga wa kienyeji, kama kweli uliwaigi kwenda kwa waganga ukatoa hela ile inaitwaga sadaka, madhabahu huwa haifi. Maana madhabahu ni kitu kilichomo ndani ya mtu anaitwa kuhani. Katika ukuhani kuna ukuhani wa aina mbili. Kuna kuhani wa Mungu Yehova, na kuna kuhani anahusika upande wa Mungu Yehova, na kuna kuhani wa upande wa mizimu, yani mashetani huko. Kuhani ndiye anayebebaga madhabahu. Kuhani ndiye anaweza akaama na madhabahu. Hata ili kanisa likipotea alipo, lakini sadaka uliyotoa hapa, madhabahu ile inaishi ndani ya kuhani. Ulipotoa hela kwa mganga wa kienyeji, Hata kama yule mganga kile kilinge hakipo tena pale, lakini ile madhabahu ile ya kuhani ya mganga bado iko nyuma yako. Na yule mganga akifa, bado ile madhabahu inakusoma. Maana pepo halifi, mapepo roho haifi. Lazima. Ndio maana kuna wengine baada ya kutoa hizo, ama kwenye ulimwengu wa roho, ile roho, ile pepo inaweza kafuata sura ya ule mganga. Ile pepo inaweza kafuata sura ya boyfriend wako, hata mchumba wako, ili tulije. Tatizo ni nini? Shida ni nini? Sababu ni nini? Ulitoa sadaka, ulinunua. Ulinunua. Watu wa Mungu, tuombe dakika mbili. Usiku umeingia, akituombe maombi haya. Tuvunje agano ya madhabahu ya damu. Watu wengi wamefungwa kwa ajili hiyo. Kama kiti kitakuzuia usikae kwenye kiti, tawanyika. Tawanyika tu dakika mbili tatu. Sema, Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kushinda leo. Nipe nguvu ya kuomba. Nipe neema ya kuomba. Sema tena, Roho Mtakatifu, nipe neema ya kushindana. Nipe neema ya kuomba. Sema, Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe neema. Nipe neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho niliyojiungamanisha nayo kwenye ulimwengu wa roho, kila roho niliyojiungamanisha nayo kwa njia ya maagano, siku ya leo nataka nijitoe, nataka nivunje, nataka niangushe agano la damu, agano la damu lililofanyika kwenye maisha yangu kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, ninaivunja hilo agano la damu. Sema vunjika, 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 vunjika. Maagano yote waliyofanya wahenga, mababu zangu, baba yangu, na vunja hilo agano, vunjika leo. Najitoa kwenye maagano yao, najitoa kwenye makubaliano yao, najitoa leo kwa jina la Yesu, najitoa leo kwa jina la Yesu. Ninavunja kila agano, ninavunja kila agano la aina yote lililofanyika kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu. Navunja maagano kwa damu ya Yesu, navunja leo kwa damu ya Yesu, navunja leo kwa damu ya Yesu. Utumie damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kuvunja agano, tumia damu ya Yesu tu. Eketereboshapa, ikamamandaraboshapa, tumia damu ya Yesu. Sema tunajitoa, navunja maagano ya damu kwa damu ya Yesu, yale maagano. Angalia kama kuna mwanaume alikupeleka kwa waganga wa kienyeji, vunja, mtaje yule mwanaume uvunje naye. Eketereboshapa. Kama kuna mtu alikupeleka, kitaje, vunja, najitoa, inamamandereboshapa, najitoa, navunja na maagano ya damu kwa damu ya Yesu. Baba, navunja inamamashapa, damu inaisoma, damu inaenena ya kwamba mimi ni wa kuzimu, mimi ni wa kuzimu, mimi ni wa kuzimu, mimi ni wa wapi, mimi ni wa kuzimu, mimi ni wa madhabahu ya waganga. Navunja ile agano kwa damu ya Yesu, navunja, navunja, navunja kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, navunja. Oketereboshapa, ninalivunja leo kwa damu ya Yesu. Nakataa isitembee na mimi, nakataa isiende na mimi, navunja kwa damu ya Yesu. Ikamanaraboshapa. Mungu wa majira, Mungu wa majira, na haya ndiyo majira umekusudia wewe ili tuvunje maagano, na tunavunja, tunajitoa kwenye mitandao yao, mitandao ya kichawi, mitandao ya waganga, mitandao ya mapepo, najitoa, vunja, vunja, vunja. Eketeboshapa, usiombe kiuzembe, usizubae, vunja, vunja, toa, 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 toa mwanao, toa watoto wako, toa mke wako, toa shughuli zako. Inamandeshepa, navunja yale maagano, ninayabomoa, ninayavunja kwa damu ya Yesu. Yale maagano yanayoniuguza, yanayonifanya nishindwe, nayavunja leo. Vunjika, pray. Omba, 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 omba. Eketereboshapa, ekarababashapapa, ekendereboshapa. Omba, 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 vunja.
Yale maagano yanayofanya mwanangu achanganyikiwe, yale maagano yanayofanya nisione, nifukuze kazi, nisiendelee kazini, niharibikiwe kazini, navunja yale maagano yanayonifanya niolewe na kuachika, navunja yale maagano yanayonifanya nisizae, navunja yale maagano ya damu yanayofanya nisiolewe, nisioe, nabomoa, navunja. Omba, pray, omba. Yale maagano ya kiganga, maagano ya kichawi, maagano yaliyofanyika kwenye madhabahu zao inanifanya nipofoke macho, nisisikie, na yavunja, na yangusha, na yavunja kwa damu ya kondoo. Vunjika, bomoa, pray. Ninavunja, navunja, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo, najitoa leo. Inamaraboshapa, navunja ile maagano ya aina yoyote niliyofanya bila mimi kujua, maagano ya damu, ile damu inayonena mimi ya kwamba sitofanikiwa, niume magonjwa, ninavunja, navunja ile agano, navunja ile agano ya babu yangu, agano ya bibi yangu, inaniuguza, inaniuguza, inaniuguza pressure, yale maagano inaniuguza pressure, sukari, navunja, navunja, navunja. Baba tusaidie, Baba wewe upande wetu, wewe upande wetu leo. Yale maagano yanakataa nisijenge nyumba, nisifanikiwe, nisiendelee, nisiishi vema, navunja, nakataa, nabomoa. Baba simama upande wangu, vunja, pray. Yes. Oh, oh, oh. Pray, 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 pray. Navunja, vunja ile maagano ya Yesu, ninajitoa, najitoa, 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 jitoa, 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 najitoa, najitoa kwenye mazindiko yao, kwenye maagano yao, najitoa. Wewe mwanaume uliyejiungamanisha na mimi, nakataa na kuvunja. Wewe mwanaume wa kiroho, wewe mwanaume wa kiroho, wewe madhabahu, navunja maagano, nayapomoa, nayateketeza, nayavunja, nayavunja, vunjika, pray.
Yesu,
Navunja, navunja, navunja maagano yananifilisi, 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 hayataki niendelee. Maagano ya kuzimu, maagano makaburini. Mwanangu ombeni, mwanangu omba, mwanangu omba, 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 shindana, shindana mwanangu, omba, omba, vunja kabisa, kataa, usitembelee hiyo maagano. Omba mwanangu, omba, kutoa watoto wako, omba, ndio omba, baba hasira za Bwana, baba hasira, baba hasira, uombe, vunja kabisa, rufa, vunja, vunja, ujitoe, jitoe, jitoe, omba, pray, eketerereboshete, eketereboshapa, inamashapa, navunja, achia, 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 ewe shetani, najitoa, najitoa kwako, najitoa kwako, najitoa kwako, najitoa kwako, mimi si mali yako, kataa kwa mali ya adui, kataa kwa mali ya shetani, jitoe, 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 pray.
Yes,
Kataa magonjwa, kataa kabisa, kataa kwa mali ya adui. Omba, omba, eketereboshapa, jitoa, omba, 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 omba. Ma indama. Yesu akasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Hii ni nyumba ya sala. Vunja maagano yote ya waganga, ya wachawi uliyofanya mwenyewe. Jitoe, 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 jitoe. Omba, jitoe, usiombe kiuzembe, jitoe kabisa, jitoe, jitoe. Pray. Sheketerebo, shekerebo, sheketerebo, shapa. Sheketerebo, shapa. Sheketerebo, shapa. Sheketerebo, shapa. Sheketerebo, shapa. Bomoa, vunja, bomoa. Amani, Maagano ya damu najitoa, toa, toa, jitoe, jitoe, jitenganishe, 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 jitenganishe mwanamke, jitenganishe, jitenganishe na hizo roho, jitenganishe na mtandao wa kuzimu, mtandao wa kuzimu, mtandao wa kichawi, mtandao wa waganga, jitenganishe, jitoe, jitenganishe wewe na uzao wako, jitenganishe na ule mtandao wa magonjwa, jitenganishe ina mateshe papa, jitoe, jitoe, jitenganishe, omba, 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 pray.
Jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, jina lenye mamlaka yote ulimwenguni limeinuliwa juu. Jina la Yesu, jina la Yesu limeinuliwa juu. Jina la Yesu,
Njoo ombea madhabahuni.
jina la Yesu.
Omba, omba, njoo madhabahuni. Njoo madhabahuni. Njoo ombea huko. Njoo madhabahuni, ombea madhabahuni. Njoo ombea madhabahu. Tembea kwenye madhabahu, ombea madhabahuni. Vunja ile maagano ukiombea kwenye madhabahu. Ombea kwenye madhabahu. Ombeni wote kwenye madhabahu. Jitoe, jitoe madhabahu zao. Jitoe huko. Ombea kwenye madhabahu. Omba kwenye madhabahu. Ombea kwenye madhabahu. Jitoe, jitoe. Vunja, vunja. Jitoe, ombea kwenye madhabahu. Ombea kwenye madhabahu. Simama kwenye madhabahu. Ujitoe. Toa na ndoa yako, toa kazi yako, toa watoto wako, toa kabisa. Toa, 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 toa. Eketereboshapa. Toa kila kitu, kila madhabahu iliyopo nyuma, madhabahu iliyopo nyuma magonjwa yako, iliyopo nyuma shida yako, ya ndoa yako, ya mambo mabaya. Vunja yote, vunja yote. Toa, toa kazi yako, toa afya yako, toa kazi yako, toa afya yako. Omba. Eketereboshapa. Jitoe, omba, pray.
Yesu limeinuliwa juu. Jina la Yesu, jina la Yesu limeinuliwa juu. Jina la Yesu, jina la Yesu limeinuliwa juu. Jina la Yesu,
Fuja.
jina la Yesu, jina la Yesu limeinuliwa juu. Jina la Yesu, jina la Yesu limeinuliwa juu. Jina la Yesu, jina la
Inua mikono juu. Inua mikono juu, yes Lord. Itekereboshapa. Terereboshapa. Inua mikono yako. Sema kwa jina la Yesu, nimesimama leo kwenye madhabahu ya Mungu Jehova. Ninachungamanisha na nguvu ya madhabahu hii. Kila roho, kila roho, kila roho iliyosimama kinyume na maisha yangu, iliyotoka kwenye madhabahu ya wachawi, ya waganga, najitenganisha nayo, najitenganisha nayo, najitenganisha na yale magonjwa ya maagano, najitenganisha. Hebu jitenganishe, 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 tenganisha kila magonjwa ikapasha papa, jitenganishe leo kwa nguvu ya madhabahu hii, ijitenganishe na ile roho kutokuolewa, roho ya utasa, jitenganishe, weka pasha papa, jitenganishe kwa nguvu ya madhabahu, jitenganishe, weka pasha papa, jitenganishe, pray.
Yeshua, Yeshua, you are Yeshua, you are break up chain, you are break up chain. Yeshua, you are break up chain. Yes, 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 oh yes, you better destination. Oh yes, yes, Yesu, oh jina lako, oh Yesu, lina uweza.
Jina la Yesu. Oh, jina la